Sasa anasema warakhasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fil mut'ati awwala, aliruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam mut'a hapo mwanzo, thumma haramaha, kisha akaiharamisha ndoa ya mut'a. Akawaambia Waislamu katika mwaka wa Fathu Makkah, ule mwaka ambao Makka ilitekwa ikarudi katika mikono ya Waislamu, ambao ulikuwa ni mwaka wa 8 Hijiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sabra al-Juhani anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, ya ayuha nasu inni qad kuntu adhintu lakum fil istimta'i minan nisa'i, enyi watu, mimi niliwaruhusu kuwaoa muta wanawake. Wa inna Allaha qad harrama dhalik, na hakika Allah ameliharamisha hilo ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Muta itaendelea kuwa haramu mpaka kiyama. Alhadith akhrajahu al-Imam Muslim. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliruhusu kisha akaharamisha.